Kwa kile kinachoweza kudaiwa kuwa ni mbio za kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga imefanikiwa kufikisha pointi 21 kufuatia ushindi dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar kwa mabao 6-2 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Ushindi huo wa kwanza mkubwa zaidi msimu huu unaifanya Yanga Sports Club ifikishe pointi 21 baada ya kucheza mechi 10. Katika mchezo huo uliochezeshwa na refa Suleiman Kinugani aliyesaidiwa na Ferdinand Chacha na Nicholas Makalanga, hadi mapumziko Yanga walikuwa wanaongoza kwa mabao 3-1, na mabingwa hao watetezi walilazimika kutoka nyuma baada ya Mbaraka Yusufu kutangulia kuifungia Kagera Sugar dakika ya 3. Wakati Kagera bado wapo katika furaha ya bao lao hilo, Mzimbabwe Donald Ngoma akaisawazishia Yanga baada ya shambulizi la haraka akimalizia kwa kichwa krosi ya Simon Msuva dakika ya 4. Msuva akafunga mwenyewe dakika 21 kuipatia Yanga bao la pili. Mzambia Obrey Chirwa akaifungia Yanga bao la tatu dakika ya 26. Kipindi cha pili Kagera wakaanza vizuri na kufanikiwa kupata bao la pili dakika ya 49. Mfungaji ni yule yule Mbaraka Yusuf aliyetumia makosa ya mabeki wa Yanga. Hata hivyo Yanga wakaamsha hasira zao na kufanikiwa kupata bao la 4 lililofungwa na Deusi Kaseke dakika ya 58 na Donald Ngoma akakamilisha ushindi mnono wa Yanga leo kwa kufunga bao la 6 dakika ya 64 baada ya kuambaa na mpira na kumchambua Burhan kufuatia pasi ya Haruna Niyonzima.